Kanisa, Bwana Yesu apewe sifa. Amen, amen, amen. Kama una Biblia yako naomba ufungue kwenye kitabu cha Warumi sura ya 8. Warumi sura ya 8. Na leo tutakuwa kwenye sehemu ya 5 ya somo letu la mvutano mkuu na mtafaruku mkuu uliopo kati ya mwili na roho katika maisha ya mwamini. Mvutano mkuu, mtafaruku mkuu uliopo kati ya mwili na roho katika maisha ya mwamini. Na leo ni sehemu ya 5. Kama Mungu akitusaidia ndio itakuwa sehemu yetu ya mwisho. Tusipoweza kumaliza leo, tutamaliza Jumapili ijayo. Bwana Yesu asifiwe. Labda kabla hatujaanza kusoma sura ya 8, mahali ambapo Mtume Paulo analeta jibu na suluhisho la huo mvutano ambao upo katika maisha ya mwamini, hebu turudi sura moja nyuma tuone wakati alipokuwa akilalamika kwa habari ya huu mvutano na mtafaruku ambao ulikuwepo kwenye maisha yake yeye mwenyewe Paulo, na jinsi alivyotamani kujua shida ni nini na ni kwa namna gani anaweza akatatua hiyo shida. Alafu tutaenda kuangalia kile ambacho Mungu kwa Roho Mtakatifu alimfunulia Paulo kama suluhisho la hiyo shida ambayo ilikuwa ikiendelea katika maisha yake. Amen. Anasema, namwomba huyu kidogo kwenye FB1, kidogo zaidi kwenye FB1. Anasema, kwa maana twajua ya kuwa torati. Sasa Paulo anapozungumzia torati, kumbuka kwamba katika nyakati za Paulo maandiko yaliyokuwako nyakati hizo yalikuwa ni torati na manabii peke yake. Wakati Paulo alipokuwa anafanya huduma, maandiko ya kuanzia Mathayo mpaka Ufunuo hayakuwepo. Haya ni maandiko ambayo baadaye yalikuja kuandikwa, kama hivi vitabu ambavyo tunavisoma viliandikwa na Paulo, alafu miaka mingi baadaye vikakusanywa, ndio vikaambatanishwa na vitabu vya Agano la Kale ili kuyatengeneza maandiko tulionayo leo. Lakini katika siku ambazo hili andiko linaandikwa la Warumi sura ya 7, Paulo maandiko aliyokuwa nayo ya kuweza kutumia kulihudumia kanisa yalikuwa ni maandiko ya kuanzia kitabu cha Mwanzo mpaka kitabu cha Malaki, vitabu 37 vya Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Na Paulo, cha ajabu, alikuwa anafundisha toka kwenye vitabu vya Agano la Kale, lakini unashangaa alikuwa anatumia vitabu vya Agano la Kale kumfunua Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kadhalika leo hii tunaposoma vitabu vya Agano la Kale, tunaposoma kitabu cha Mwanzo, tunaposoma kitabu cha Kutoka, tunasoma kitabu cha Mambo ya Walawi, tunasoma kitabu cha Hesabu, tunasoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati, tunaenda kitabu cha Yoshua, tunaendelea mpaka tunakuja kitabu cha Esther, Ayubu, tunakuja mpaka Wimbo Ulio Bora, Isaya mpaka Malaki. Kama unaposoma humuoni Yesu katika maandiko, kuna namna ambayo macho yako hayajafunguliwa ili uweze kuona maajabu yatokayo katika sheria ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo anaposema kwa maana twajua kuwa torati asili yake ni ya rohoni, ndio maandiko yaliyokuwepo wakati ule, na ndio maandiko ambayo yalikuwa anaweka kiwango cha haki kwa yule ambaye anaamini. Na Paulo anazungumza, anasema kwamba torati asili yake ni ya rohoni, anasema bali mimi ni mtu wa mwilini. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ufahamu ambaye Paulo alikuwa nao wakati anaandika sura hii ya 7 ndio ilikuwa hivyo kwamba yeye ni mtu wa mwilini, na ni kweli mtu aliyeokoka ni wote wawili, mtu wa mwilini na mtu wa rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna sehemu ya mwili na kuna sehemu ya roho. Kuna mtu wa nje na kuna mtu wa ndani. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna yule wa zamani na kuna yule mpya.
Aliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu katika haki na utakatifu wote. Anasema bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi. Sasa hili andiko ukiliangalia kwa mapana yake, maana yake ukiendelea baada ya kuokoka kuishi maisha ya mwilini, maisha ambayo yanaitikia kile ambacho mwili unataka, utaendelea kuwa mtu aliyeuzwa chini ya dhambi pamoja na kwamba umeokoka. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja niliseme tena ili liweze kuingia. Unapokuwa umeokoka na ukaendelea kuishi maisha yako kwa kuitikia kile ambacho mwili wako unataka, utaendelea kuwa mtu aliyeuzwa chini ya dhambi japokuwa umeokoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa ukiona katika maisha yako kama mtu uliyeokoka kuna masumbufu ya dhambi, jawabu la kwa nini kuna masumbufu ya dhambi ni kwa sababu bado unaitikia kile ambacho mwili unataka. Mstari wa 15 anasema maana sijui nifanyalo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu lile nilipendalo silitendi. Kwa hiyo huyu mtu kama Paulo, kama mtu aliyeokoka, anapenda kutenda haki, lakini ile haki anayependa kuitenda haitendi. Anasema bali lile nilichukialo ndilo ninalolitenda. Sasa kile ambacho mwenye haki anakichukia ni dhambi. Kwenye maandiko Agano Jipya inasemwa kama matendo ya mwili. Matendo ya mwili. Mstari wa 16, mstari wa 16 anasema lakini kama nikilitenda lile nisilolipenda, na ikiri ile sheria ya kuwa ni njema. Kwa hiyo kama mtu anaishi maisha ya dhambi asiyoipenda, hata bila kusema, Mungu akimwangalia anamwona huyu mtu ni mtu ambaye anakiri kwamba neno la Mungu liko sahihi, ila yeye hayuko sahihi. Mstari wa 17 anasema basi sasa mimi nafsi yangu ninayetenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Ngoja nisome tena. Basi si mimi nafsi yangu niyatendayo hayo, bali ni ile dhambi inayokaa ndani yangu. Sasa lazima ujue kutofautisha. Maana Paulo anazungumza ndani yangu, anamaanisha, hamaanishi katika utu wake wa ndani, anamaanisha katika mwili wake, katika mwili wake, katika mwili wake, katika mwili wake. Anasema basi si mimi nafsi yangu ninayetenda hilo, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Kwa hiyo Paulo anatambua kwamba katika utu wake wa nje, Paulo anatambua katika mwili wake, Paulo anatambua katika yule mtu wa zamani kuna dhambi inakaa. Kwa hiyo kama akiruhusu utu wa kale, akiruhusu utu wa nje, akiruhusu mtu wa mwilini ndiye aongoze maisha yake, atajikuta tu anayaishi maisha ya dhambi japokuwa ameokolewa. Mstari wa 18 anasema kwa maana najua ya kuwa ndani yangu, yaani ndani ya mwili wangu, anaelezea hapo, halikai neno jema. Kwa lazima utambue hilo kwamba pamoja na kwamba kuna lililo jema rohoni mwako, pamoja na kwamba kuna lililo jema katika utu wako wa ndani, lakini katika utu wako wa nje, katika utu wako wa mwilini hakuna lililo jema. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda lililo jema sipati. Na Paulo alikuwa anasumbuliwa hivi kwa sababu lile atakalotufundisha sasa kwenye sura ya 8 lilikuwa bado halijawa kitu halisi kwake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile baya nisilolipenda ndilo nilitendalo. Basi kama lile nisilolipenda ndilo nilitendalo, si mimi nafsi yangu nilitendaye, bali ni ile dhambi ikaayo ndani yangu. Kwa hiyo lile lisilo jema Tunapolitenda, sio sisi tunalitenda, bali ni ile dhambi inayokaa kwenye mwili wetu. Na sasa tukiingia sura ya 8 tutajua jinsi ya kudhibiti dhambi iliyo katika mwili wetu na kuachilia haki iliyo katika roho yetu. Anasema kwa maana naifurahia sheria ya Mungu kwa utu wa ndani. Yule mtu wa ndani, yule mtu wa rohoni, yule mtu mpya anaifurahia sheria ya Mungu, anafurahia neno la Mungu. Anasema lakini katika viungo vyangu, akimaanisha mwili wake, ninaona sheria iliyo mbali inapiga vita ile sheria ya akili zangu, yani mtu wa ndani, na kunifanya mateka ya ile sheria ya dhambi iliyo katika utu wangu. Kwa hiyo siku zote katika mwili wako, dhambi iliyoko katika mwili wako, katika utu wako wa nje, katika yule mtu wa zamani, inapiga vita ikitafuta kukufanya kuwa mateka wa dhambi na mauti. Paulo anasema kwenye maneno magumu kweli, kwenye mstari wa 24 anasema, ole wangu maskini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili huu wa mauti? Ameshaokolewa. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yake, lakini sasa ghafla anagundua kwamba alipookoka aliokolewa na dhambi, sasa anahitaji kuokolewa na mwili wake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Na usipokuwa makini unaweza ukaomba kufa, kwamba Mungu, kuliko niendelee kuishi hivi, afadhali nitubu, uniue, niingie mbinguni. Lakini Paulo hakutamani kufa. Paulo tu alitamani kuokolewa na mwili wake. Mstari wa 25 anaanza kuleta jibu. Anasema, namshukuru Mungu kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Bwana Yesu asifiwe. Basi kama ni hivyo, mimi mwenyewe kwa akili zangu au kwa utu wangu wa ndani naitumikia sheria ya Mungu. Kwa hiyo tutakachojifunza kwenye sura ya 8 ni kutafuta kujua hii tabia sahihi iliyo kwenye utu wa ndani inatokaje na kuwa tabia halisi ya kila siku ya mtu wa nje. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema bali kwa mwili wangu sheria ya dhambi. Kwa hiyo sasa ametusaidia hapa mstari wa 25. Tuseme kwa mfano hakuandika sura ya 8. Kwenye sura ya 7 mstari wa 25 anatuambia kwamba tukiyaishi maisha yetu toka mtu wa ndani, tutaishi maisha ya haki na utakatifu. Tukiyaishi maisha yetu kwa kumfuata mtu wa nje, tutaishi maisha ya dhambi na uasi. Sasa twende kwenye sura ya 8, tutumie muda kidogo kwenye ibada hapo kwenye sura ya 8. Biblia inasema, sasa basi hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Sasa hivi ndivyo andiko linavyosema kwenye tafsiri ya Kiswahili kama hiyo ambayo unaitumia kunifuatilia. Tafsiri ya SUV iliandikwa na Wakenya, ilitafsiriwa Mombasa mwaka 53. Lakini ukienda kwenye Biblia za Kiingereza haisemi hiki ambacho kimeandikwa hapa. Tafsiri ambayo imetolewa na Watanzania Arusha mwaka 2014 iko karibu zaidi na kile ambacho kinasemwa na Biblia ya Kiingereza. Naomba nisome pia tafsiri ya Neno, sura hiyo hiyo ya 8 mstari wa kwanza. Anasema, kwa hiyo sasa hakuna hukumu ya adhabu kwa wale walio ndani ya Kristo Yesu. Sasa kwenye tafsiri ya siku zote tunayotumia, baada ya hapo anaweka full stop. Kwenye tafsiri ya Kiswahili cha Tanzania anaweka koma, alafu kuna maneno mengine yanaendelea. Anaweka sharti ambalo litapelekea mtu aliye ndani ya Kristo Yesu asihukumiwe hukumu ya adhabu. Anasema wale ambao hawaenendi kwa kuufuata mwili bali kwa kufuata roho. Sasa mtu aliyeokoka anaweza akaishi au kwa kufuata mwili au akaishi kwa kufuata roho. Akiishi kwa kufuata roho, hakuna hukumu ya adhabu katika maisha yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu hamna kosa ambalo atalifanya. Lakini akiishi kwa kufuata mwili, kutakuwa na hukumu ya adhabu, maana mwili utakupelekea kukosea tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo siri iliyopo Ndani ya dhambi ambayo hujaweza kuishinda, ni kwa sababu katika eneo hilo ambalo huna ushindi unafuata mwili. Na kila mmoja wetu katika maisha yake kuna maeneo ambayo ana ushindi na kuna maeneo ambayo hana ushindi. Yale maeneo ambayo una ushindi unaishi kwa kufuata roho. Yale maeneo ambayo huna ushindi unaishi kwa kufuata mwili. Ili sasa yale unayoshindwa yabadilike yawe ushindi, lazima yale maeneo ubadilike uanze kumfuata roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Haya maeneo mengine ambayo una ushindi, usingekuwa unaenda kwa roho, hata haya pia usingekuwa na ushindi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hiyo wewe sio mdhaifu. Mgeukie jirani yako mwambie wewe sio mdhaifu. Ni kwamba tu yako maeneo katika maisha yako ambayo unaishi kwa kufuata roho. Alafu yako maeneo katika maisha yako ambayo unaishi kwa kufuata mwili. Ninajuaje maeneo gani mchungaji naishi kwa kufuata roho? Kila eneo la maisha yako ambao unaishi maisha ya ushindi, unaishi kwa kufuata roho. Inawezekana wewe sio mwizi, lakini ni muongo. Wewe si mwizi kwa sababu katika eneo la kutamani vitu visivyo vyako unamfuata roho. Lakini wewe ni mwongo kwa sababu inapokuja kwenye kupiga story, yani maeneo hayo, badala ya kufuata kile ambacho roho anasema, unafuata kile ambacho mwili unasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho anakuambia ni afadhali useme ukweli ugharimike. Mwili unakuambia bwana sema uongo ili ukwepe gharama. Unaamua kufuata lipi? Bwana Yesu asifiwe sana. Na sio swala la udhaifu au ngumu. Swala la udhaifu au nguvu, ni swala la umeamua kufuata lipi. Umeamua kukubali kwamba nitasema ukweli na kuingia gharama ambayo inakuja na ukweli, au nitasema uongo ili nikwepe gharama. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua inawezekana wewe husumbuliwi kabisa kwenye eneo la kuomba, lakini unasumbuliwa sana kwenye eneo la umbea. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu apewe sifa. Swala la umbea linapokuja, kuna kitu ambacho roho anazungumza na kuna kitu ambacho mwili unazungumza. Kile ambacho unaamua kufuata ndio kinaamua utashinda au utashindwa. Hakuna hukumu ya adhabu kwa wale walio katika Kristo Yesu, wasioenenda kwa kufuata mwili, bali wanafuata roho. Kwa hiyo walio ndani ya Yesu Kristo au wanafuata mwili au wanafuata roho. Sasa sikia, katika mafundisho ya Agano la Kale, kama kuna dhambi ambayo ilikuwa inamtesa baba au mama au babu au bibi, unafundishwa katika eneo ambalo baba na babu walikuwa madhaifu na wewe vile vile ni dhaifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nini maana ya udhaifu? Udhaifu maana yake badala ya kuwa bwana wa eneo hilo, wewe umekuwa mtumwa wa eneo hilo. Sasa ndicho Agano la Kale linachofundisha. Agano Jipya linafundisha nini? Twende kwenye kitabu kile cha Warumi sura ya 6. Warumi sura ya 6. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Naomba niulize hapa ndani, kuna mtu ameshawahi kucheza mpira wa vikapu? Naomba nione mkono wako umeinuliwa. Umecheza mpira, inua juu kabisa mpira wa vikapu. Ehe, teremsha mkono. Ah, Yona yuko pale nyuma, nimemwona. Bwana Yesu asifiwe. Wakati hujajifunza kurusha mpira, ukipewa mpira unarusha kaa chungwa. Unarusha kaa boga. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu ambaye hajacheza mpira wa vikapu nikimwambia weka mikono yako kwa namna ambao huwa mpira tunaushika wakati tunapotaka kuurusha, huwezi kuweka sawa sawa. Kwa hiyo kazi alionayo kocha kwanza ni kukusaidia uweze kushika sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Namuona Andrew ameshika hapa kama sufuria iliyojaa ugali, ameshika basketball kwa sababu hajawahi kufundishwa jinsi ya kuushika. Bwana Yesu asifiwe sana. Nani ameshawahi kucheza table tennis hapa? Mpira wa meza.
Ehe. Kuna namna ya kushika, kuna namna ya kushika ile beta, alafu kuna namna ya kupeleka mkono. Unasikia? Kuna namna ya kupeleka mkono. Ukifundishwa namna ya kupeleka mkono unaweza. Sikia, kwenye mambo ya tabia na mwenendo, Roho Mtakatifu anakufundisha namna. Anakufundisha namna. Na ndio maana Biblia inasema, ngoja nisome andiko lingine afu tukimbie, Warumi sura ile ya 6. Twende kwenye kitabu cha Tito. Waraka wa Mtume Paulo kwa Tito. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, kwa wale ambao walipata nafasi ya kwenda JKT, wakati unapofundishwa kupiga rifle, bunduki ya rifle, usipoweka begani ukaipiga tu umeshika hivi haijakaa begani, risasi ikitoka mbele, bunduki inaondoka nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Na unaweza ukajeruhi mtu, inaweza kubadilisha mwelekeo. Kwa hiyo unaposhika bunduki, inategemea ni mashoto au marefu, lazima kitako kikae kwenye bega ili risasi ikitoka mbele bega lizuie bunduki isiende nyuma. Lakini vile vile ukishika bunduki umekaa hivi, umesimama miguu hivi, risasi itatoka mbele, wewe utaanguka nyuma. Kwa hiyo lazima vile vile utangulize mguu mmoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila kitu ambacho umewahi kuweza maishani, umeweza si kwa sababu umezaliwa unaweza. Umekiweza kwa sababu umefundishwa kuweza. Hakuna kitu cha kiroho ambacho unaweza kukifanya kwa sababu tu umezaliwa mara ya pili. Unakiweza kwa sababu umefundishwa kukifanya. Hebu tuende kwenye kitabu cha Tito sura ya 2. Nilikuwa na huwa mara nyingine nawaangaliaga waimbaji wanavyofanyaga mazoezi ya sauti. Sasa ile wanapofanya mazoezi yatakayomsaidia baadaye akiimba akae kwenye kii moja bila kutoka, kurudi, kwenda, kurudi. Jinsi anavyopiga tu kelele, kwenye kii moja kwa muda mrefu isitoke. Yaani mpaka saa zingine unaona wanachofanya ni ujinga. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini asipofanya hivyo ataanza kutoka kwenye kii. Bwana Yesu asifiwe. Hebu nenda pamoja, hebu sema pamoja nami, mazoezi. Na kama hili somo umelifuatilia vizuri, siku ya kwanza kabisa tulizungumzia kujizoeza kwa ajili ya haki. Kitabu cha Tito sura ya 2, angalia pale mstari wa 11 na mstari wa 12. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye maisha hamna kitu ambacho huwezi kama ukifundishwa. Hakuna. Hamna kitu ambacho huwezi ukifundishwa. Amen. Alikuwa ananiambia mtu mmoja, anasema kwamba mtu ambaye si mjuzi wa kupika akiwa anaongeza chumvi kwenye chakula ataongeza kwa vipimo vya kijiko. Lazima apime aongeze. Lakini ukishakuwa mjuzi, ukipika unaangalia tu ukubwa wa sufuria unayopika, unakadiria tu mkononi, unaimwagia, unaiweka na imepatia. Unakadiria tu mkononi, pa, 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 unaitupia. Tayari imekuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona unatumia sana kanuni, yaani unatumia kanuni mpaka leo, hicho kitu hujakijua vizuri bado, endelea kujifunza. Kwani mambo ya kawaida tu, wanasema hivi, ukimwona mtu anafundisha kwa lugha ngumu, yeye mwenyewe hajaelewa, amekariri. Bwana Yesu asifiwe sana. Moja ya vitu ambavyo vinaonyesha kwamba huyu mtu ameelewa, ana uwezo wa kuzungumza hicho kitu kwa lugha rahisi. Moja ya vitu ambavyo vinaonyesha kwamba umeelewa, tutakachoenda kukisoma hapa sasa hivi, ni kwa sababu itaanza kurahisisha jinsi unavyoishi maisha yako ya Ukristo. Ukisikia tu mtu anasema maisha ya Ukristo ni magumu, kuna kitu haelewi. Kwa hiyo swala ni vitu viwili: kwanza afundishwe, pili awe anafanya mazoezi katika kile alichofundishwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa sikia anachosema. Anasema maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa. Sasa kila mtu anajua neema inayookoa, na kila mmoja wetu anaokolewa kwa neema. Lakini mstari wa 12 anasema nayo yatufundisha. Kwa hiyo neema haiokoi tu, neema pia inafundisha. Anasema yatufundisha kukataa mabaya na tamaa za kidunia. Kwa hiyo mtu kama ameokoka lakini anatenda mabaya na anavutwa na tamaa za kidunia, sio kwamba hajaokoka. Huyu mtu neema imemwokoa, lakini ilipomwokoa amekataa kuingia kwenye darasa la neema ili neema imfundishe.
Jinsi ya kukataa mabaya na tamaa za kidunia. Huyu mtu amejiandikisha chuo lakini haingii madarasani, haingii kwenye vipindi. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema tupate kuishi maisha ya kiasi, haki na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa. Kwa hiyo inawezekana kuishi maisha ya haki, kiasi na utauwa katika ulimwengu wa sasa. Lakini ili tuweze kuishi maisha ya haki, kiasi na utauwa katika ulimwengu huu wa sasa, lazima tukubali neema itufundishe. Sasa hebu tuende kwenye kitabu cha Warumi sura ya 6 uone kitu ambacho neema inatufundisha. Warumi sura ile ya 6 kuanzia mstari wa 12. Paulo anaandika huu waraka tena kwa watu waliookoka, walioko Rumi. Anawaambia, basi dhambi isitawale ndani ya miili yenu ipatikanayo na mauti. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mahali ambapo dhambi inaweza ikamtawala mtu aliyeokoka ni kwenye mwili wake. Na kwa namna gani dhambi inapata nafasi ya kutawala mwili wa mtu? Anasema hata mkazitii tamaa zake. Kwa hiyo kila unachokitii unakipa nafasi kikutawale. Ukitii mwili wako unaipa nafasi dhambi ikutawale. Ukitii roho yako unatoa nafasi kwa Roho Mtakatifu akutawale. Unamtii nani? Mgeukie jirani yako muulize, unamtii nani? Bwana Yesu asifiwe. Sasa anaanza kutuonyesha ni kwa namna gani huwa tunatii. Mstari wa 13 anasema, wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi. Kwa hiyo ninapotoa viungo vya mwili wangu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi, ninaitii dhambi, na nikiitii dhambi ninakuwa mtumwa wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo dhambi unaitawala kwa kusema hapana, inakutawala kwa kadiri unavyosema ndio. Bwana Yesu asifiwe sana. Wala msiendelee kuvitoa viungo vyenu kuwa silaha za dhuluma kwa dhambi. Anasema bali jitoeni wenyewe kwa Mungu kama walio hai baada ya kufa, na viungo vyenu kwa Mungu kuwa silaha za haki. Kwa hiyo kwenye Warumi sura ya 6 anatuambia kwamba tunachoamua kukitii, kutoa viungo vyetu kutii, ndicho ambacho kitatawala maisha yetu. Huwezi tu ukaacha kutii dhambi alafu hutii kitu kingine. Unapoacha kutii dhambi, lazima kuwe na kingine cha kiroho ambacho unakitii ili mwili wako uanze kuzoezwa, maisha yako yaanze kuzoezwa kuishi maisha ya haki. Mstari wa 14 anasema, kwa maana dhambi haitawatawala ninyi, kwa sababu hamui chini ya sheria, bali chini ya neema. Kwa kitu ambacho Paulo ananisaidia hapa kukiona, kwa mtu aliyeokolewa kwa neema, dhambi haina uwezo wa kumtawala. Hata kama sasa hivi kuna dhambi inakutawala, Paulo anakuambia alimradi uko chini ya neema, dhambi haiwezi kukutawala. Imekudanganya tu na kukufanya uamini kwamba inaweza kukutawala, lakini kama uko chini ya neema, wewe ndio mwenye nguvu juu ya dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 15 anasema ni nini basi? Tufanye dhambi kwa sababu hatui chini ya sheria bali ya chini ya neema? Anasema hasha. Mstari wa 16, hamjui ya kuwa kwake yeye ambaye mnajitoa nafsi zenu kuwa watumwa wake katika kumtii. Unakuwa mtumwa wa yule unayemtii. Mmekuwa watumwa wake yule mnayemtii, kwamba ni utumishi wa dhambi uletao mauti, au kwamba ni utumishi wa utii uletao haki. Sasa kuna neno linazungumzwa hapa, usipokuwa makini unaweza ukapita haraka. Utumishi wa dhambi uletao mauti. Nikisoma tu hapa inaonyesha ni rahisi zaidi kufanya dhambi kuliko kutenda haki. Kwa nini? Kwa sababu ili utende haki kuna neno linatakiwa pale linaitwa utii. Nisaidie kumwambia jirani yako utii. Sasa usipofanya mazoezi katika utii ni kazi kweli kweli. Utii ni kufanya nini? Utii ni kufanya unachopaswa kufanya hata kama hujisikii kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Utii Ni unafanya unachopaswa kufanya hata kama hujisikii kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Na usipoanza kwenye mambo madogo madogo, usipoanza kwenye mambo madogo madogo, huwezi kwenye mambo makubwa makubwa. Hesabu za kujumlisha, kutoa, kuzidisha na kugawanya zikikupiga, hesabu za probability, integration, differentiation zitakupiga. Ili uweze kuziweza hesabu za juu, lazima hizi hesabu za mwanzo uziweze. Kwa kwenye eneo la utii, hebu nisaidie kumwambia jirani yako utii, utii, utii. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utii sio kwamba kuna mtu mwingine anakuambia ufanye. Wewe anza kujiuliza, hivi kuna mambo gani napaswa kufanya? Bwana Yesu asifiwe. Mambo ya msingi tu ya kiroho, napaswa kusoma neno la Mungu, lakini sijisikii kusoma neno la Mungu, lakini kwa sababu napaswa, nitatii, nitasoma. Unapaswa kuomba, kuwa na wakati wa kuomba, lakini sijisikii kuomba. Mwili unaenda zaidi kwa kujisikia, roho inaenda kwa kutii. Usipokuwa na mazoezi ya kutii, utaendelea kuishi maisha ya kujisikia, na ukiishi maisha ya kujisikia, mwili wako lazima utakuwa na nguvu juu yako.